Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa sasa barani Afrika lakini pia na Tanzania ni mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambapo RS Berkane watacheza dhidi ya klabu ya Simba, na klabu ya Simba tayari wako pale Casablanca kwa ajili ya maandalizi dhidi ya RS Berkane. Sasa moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba uongozi wa Simba uliwatangazia wachezaji kuwapa bonus ya dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 231 katika kila mechi ambayo watashinda, lakini kutokana na ugumu wa mechi ijayo dhidi ya RS Berkane ya Morocco, matajiri wa timu hiyo wameongeza mezani dola 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 115.5. Hivyo jumla mastaa hao watavuna zaidi ya shilingi milioni 300. Wikendi hii kama ambavyo nimekuambia, Simba itakuwa ugenini kupambana na RS Berkane ya Morocco kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika baada ya mchezo wao wa mwisho na US Gendarmerie ya pale nchini Niger kumalizika kwa bao 1-1. Kutoka katika klabu ya Simba ni kwamba uongozi wa Simba kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again unadaiwa kuahidi ongezeko la dola 50,000 kwenye bonasi ya mwanzo na kufikia dola 150,000. Ni nukuu kile ambacho wamekisema. Katika siku wachezaji wamewahi kufurahisha uongozi, basi ni pamoja na juzi Jumapili baada ya kupata sare katika mchezo wetu na US Gendarmerie ya nchini Niger. Huwezi kuamini sare hiyo sasa imewafanya kuongezewa dau la dola 50,000, na kama watashinda katika gemu hiyo ni wazi sasa mastaa wetu watarudi na kitita cha maana, maana bonus imeongezeka kuachana na ile ya awali ambayo wamekuwa wakipewa kila mechi ya kimataifa, yani dola 100,000. Lakini pia tukiachana na stori hiyo tunafahamu kwamba Clatous Chota Chama ameichezea RS Berkane na alisajiliwa na RS Berkane akitokea klabu ya Simba, na hivi sasa ameweza kurejea katika klabu ya Simba, na kwenye michuano hii Chama hashiriki kwa sababu tayari alishaichezea RS Berkane katika michuano hii. Sasa kiungo wa Simba Clatous Chama yeye ameibia siri nyota wenzake wa klabu hiyo wakati wakijiandaa kucheza na RS Berkane, akiwataka kuwa makini zaidi uwanjani na kucheza kwa malengo wakati wote wa mchezo huo. Chama amesema kuwa wapinzani wao hao ni watu hatari, na kwenye hatua kama hii ambapo kila timu huwa inahitaji kupata ushindi na kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Chama alisema wakati akiwa wanakwenda kucheza mechi yao dhidi ya RS Berkane wanatakiwa kuwa huru na kufurahia kila hatua ya mchezo huo, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kufanikiwa. Ni mnukuu kile ambacho amekisema. Kikubwa wanatakiwa watambue kuwa wapo juu ya msimamo na wanatakiwa kufanya kila kitu ili kuhakikisha wanabakia kwenye nafasi hiyo. Wafurahie mchezo na kuwa huru wakati wote wa mechi, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kufanikiwa. Chama hatakuwepo kwenye mchezo huo dhidi ya RS Berkane kutokana na kubanwa na kanuni, na mechi itachezwa Februari 27 nchini Morocco. Chama aliitumikia Berkane kwa miezi 6 kabla ya kuvunja mkataba na kurejea tena Simba, na Simba ni vinara wa kundi D wakiwa na pointi 4, huku Berkane na ASEC Mimosas wakiwa na pointi 3 kila mmoja na US Gendarmerie wakiwa na alama 1. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huo, lakini pia ushauri wako ni upi kwa kocha? Unadhani mchezaji gani aanze, lakini pia nani asianze? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.